Matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta mwishoni mwa juma katika uwanja wa Afraha mjini Nakuru kuwa Kenya imeanza safari ya kung'atuka kutoka himaya ya mahakama ya kimataifa kuhusu haki ICC yamezua mihemko huko The Hague.
Hakuna mtu mwingine sisi tutaruhusu apelekwe pahali popote. Kama kuna sheria, tuko na makoti yetu hapa. Mimi sitaki kuona Mkenya mwingine akitembea ile barabara sisi tumetembea.
Hii ni licha ya Wakenya watatu, mwanahabari Walter Osapiri Baraza, wakili Paul Gicheru na Philip Kipkoech Bett kusakwa na mahakama ya ICC ili washtakiwe kwa tuhuma za kuwashawishi mashahidi wa upande wa mashtaka ili kuyumbisha kesi iliyowakabili naibu wa rais William Ruto na aliyekuwa mwanahabari Joshua Arap Sang. Kupitia kwa msemaji wake Fadi El-Abdallah, mahakama ya ICC imesisitiza sharti serikali ya Kenya iwakabidhi watatu hao ili washtakiwe, la sivyo majaji watoe uamuzi rasmi kuwa Kenya imekaidi na kukosa kushirikiana kama inavyotakiwa na mkataba wa Roma ulioasisi mahakama hiyo.
As a state party to the Rome Statute, the government of Kenya has both an international and constitutional obligation to assist the office with our investigations.
Mahakama Kuu haijatoa uamuzi iwapo Gicheru na Bett watawasilishwa kwa ICC kujibu mashtaka, huku kesi aliyowasilisha Baraza katika mahakama ya rufaa ikisubiri kuamuliwa. Licha ya kiongozi wa mashtaka Fatou Bensouda kudai serikali ya Kenya inawakinga watatu hao wasishtakiwe katika mahakama ya ICC, wasomi wa masuala ya sheria ya kimataifa wanasema shutuma zinazowakabili zinaweza kushughulikiwa hapa nchini.
Kenya kama nchi haiwezi kuamka siku moja ikawachukua hao wote ikawapeleka ICC kabla ya kufuata ile sheria ambayo inaendelea kotini.
Iwapo majaji wa ICC wataamua kuwa Kenya imekaidi maagizo ya mahakama, wanaweza kutoa malalamishi rasmi kwa kamati kuu ya kongamano la mataifa yaliyotia sahihi mkataba wa Roma ili waamue ni vikwazo vipi vitakavyowekewa Kenya. Baadhi ya vikwazo huenda vikawa vya kiuchumi au kidiplomasia.
If the court says, as the High Court says, arrest this person, put him on a flight, we will do it as soon as that court order is given.
Kwa sasa ni hali ya ngoja ngoja tu, huku msimamo wa rais ukisalia ule ule kuwa safari ya kuvunja uhusiano wa Kenya na ICC umeng'oa nanga. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.